Mpenzi mtazamaji wa Raji Fun TV, natumai umzima kabisa, na huu ni ule muda mwafaka kabisa, muda mzuri wa kuangazia zile za kimichezo za hapa kwetu na za barani Ulaya. Naye mchezaji wa Rayon Sport ya Rwanda Ali Niyonzima, na maanisha kwamba sio ndugu yake Niyonzima, bali huyo anaitwa Ali Niyonzima. Jamani, hatari sana akiwa ndani ya uwanja, na huyu mchezaji anahusishwa sana kwenda Yanga. Yanga wanamnyemelea, wanamnyatia nyatia kwa ajili ya kwenda kuongeza kasi ama kuboresha kikosi cha Yanga ili msimu ujao kiweze kuwa moto kabisa. Inasemekana kwamba huyu mchezaji bana ni mchezaji ambaye ni mzuri sana, alafu pia hata Haruna Niyonzima naye pia alikuwa anampigia debe sana Ali Niyonzima kuweza kusajiliwa Yanga, na naona mazungumzo pia naye yanaendelea vizuri kuweza kukamilisha dili la Ali Niyonzima ili aweze kutua Jangwani. Naye afisa habari wa klabu ya APR ya huko huko Rwanda kwamba naye ameongeza kusema, yani inamaanisha ni Zungu Kazungu. Kazungu naye ameendelea kusema kwamba Yanga wakifanikiwa kumsajili huyu mchezaji basi watakuwa wamelamba dume, watakuwa wamepata bonge la mchezaji. Na hiyo ni huko Jangwani. Tuachana na upande wa Jangwani, tunaelekea huko Msimbazi. Bana Simba mambo yamekuwa sio mambo. Inasemekana kwamba Ibrahim Ajibu, nyota wa zamani wa Yanga, baada ya hapo alihamia Simba, lakini mambo yakawa sio mambo, mambo yakawa sio shwari kwa upande wake yeye, kwamba amekuwa ni mtu wa kusugua benchi. Tunamaanisha kwamba ni mtu anapenda kukaa benchi, sio maana kwamba anapenda, ni nafasi ama changamoto zimekuwa nyingi ndani ya klabu ya Simba. Basi bana, inasemekana kwamba mchezaji huyo msimu ujao huenda akawa hayupo Simba, kwamba kuna matumaini makubwa sana ya yeye kwenda kucheza soka la kulipwa. Inasemekana kwamba kiungo huyo wa Simba yani msimu huu itakuwa ndo mwisho, kwamba inawezekana tusimuone kabisa msimu ujao. Ajibu bwana alitoa Simba akitokea Yanga kwa kusaini dili la miaka miwili kwa mabingwa hao watetezi wa bara. Taarifa zinaeleza kuwa baada ya TP Mazembe kumkatia tamaa ya kumpata, kuna timu nyingine ya nje ya nchi ambayo inahitaji kupata saini yake, kwamba timu hiyo inaweza ikawekwa wazi baada ya kukamilisha dili hilo, kwamba kwa sasa hivi sio muda sana wa kuongelea mambo ya nani, lakini ni mambo ambayo yanaenda kimya kimya, kwamba hata Ajibu mwenyewe naye ameafiki hilo na anatamani kwenda huko. E bana, tukiachana na habari za huko Simba Msimbazi bana, mambo yanakuwa mazuri, mambo yanakuwa mambo, mambo yanakuwa shwari, mambo yanakuwa murua kabisa. E bana, kwamba ligi zote zinafunguliwa. Ligi zote zinafunguliwa. Yaani ni kitu ambacho hata mimi mwenyewe kabisa nilikuwa nakitamani, nilikuwa nakisubiria sana kwa hamu, kwa sababu ni mtu ambaye anapenda michezo, ni mtu ambaye anapenda kabumbu, napenda sana. Kwa hiyo ni furaha njema pia hata kwangu mimi kwa kusikia kwamba ligi zinataka kurudi. Lakini huko barani Ulaya ligi zinataka kurejea. Ni kwamba iko hivi hapa kwetu Tanzania, ligi nzuri, ligi yenye ushindani mkubwa. E bana, inasemekana kwamba inarejea mwezi Juni. Yani mwezi Juni inamaanisha ni mwezi wa 5. Inarejea kwa kishindo. Hii ni baada ya kauli ya Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kusema kwamba inawezekana kwamba ligi zikaendelea, kwamba mchezaji anafanya mazoezi na corona huwa inaogopa sana mtu anayefanya mazoezi kwa na nguvu. Kwa hiyo mchezaji pia naye huwa ni mtu ambaye anayefanya mazoezi, anayetoka na jasho lingi sana, muda mwingi mwili wake unakuwa ni moto. Kwa hiyo ni vigumu sana kupata kitu kama hicho. Kwa hiyo sio vema kusimamisha ligi. Kwa hiyo ameona ni jambo jema kwamba ligi iweze kuendelea. Hiyo ni kauli ya Rais John Pombe Magufuli kwamba naye ameona ni vema kabisa kwamba ligi iweze kuendelea. Nao TFF kwamba wamesema kwamba wanaendelea kushirikiana na bodi ya ligi kuangalia kwamba uwezekano kwamba kuweza kuirudisha ligi iweze kuendelea. Na hii imesema kwamba ni mwezi wa 5, na hivi kwamba timu nazo zimeanza kutaka kuandaa au kuanza kujiandaa kwa ajili ya mazoezi, kukusanya wachezaji kwa ajili ya mazoezi. Mwezi wa 5 ukifika, mambo yaendelee kuwa mazuri kabisa uwanjani. Mechi zitachezwa bila mashabiki. Ni kwamba mashabiki wataangalia Nyumbani, wataangalia hizo mechi wakiwa nyumbani, lakini na sio kwenda uwanjani. Wanataka kufanya hivyo kwa ajili ya hili janga la corona. Ni kwamba watacheza uwanjani bila mashabiki. Tukiachana na ligi ya hapa kwetu Tanzania, tunaangazia ligi ya huko Ulaya, tunaita Premier League. Nayo bana, inasemekana kwamba nayo ni muda si mwingi, yani hivi karibuni, kwamba na yenyewe itaachiwa. Ikishaachiwa, kwamba habari iliyo nzuri kabisa ni kwamba mechi hizo zitakuwa zinachezwa pasipo mashabiki. Lakini imetokea ofa nzuri kabisa kwamba ligi hiyo wakati inaendelea, mashabiki wana uwezo kuangalia michezo hiyo wakiwa nyumbani wametulia. YouTube wataingia wataangalia bure kabisa. Na hiyo ni ofa imetokea, na hii ilishawahi kutokea miaka ya nyuma pia kwamba watu walipata ofa, na ilikuwa ni Manchester United ilikuwa inacheza na Swansea, pia waliwahi kuangalia mechi hiyo bure kabisa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kama kimetaka kujirudia hivi yani, na ndo ilivyo kwamba lazima itajirudia kwamba watu wataangalia mechi hizo bure kabisa na bila kulipia chochote, kwamba mechi hizo zitachezwa wakiwa uwanjani bila mashabiki. Kwa hiyo mashabiki nao wataangalia hizo mechi wakiwa nyumbani kwa ajili ya kujikinga na corona. Hayo ni machache tu ambayo nimekuandalia leo hii. Baki na mimi, endelee kuwa na mimi karibu, na usisahau kabisa kusubscribe channel yangu, usisahau kusubscribe channel ya Raji Fun TV ili uweze kuwa nami karibu zaidi, ili uweze kupata hizi dondoo kwa haraka na kwa wepesi zaidi. Niseme tu bye bye.